Sharif Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wapenzi watazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, endelea kusubscribe Masjid Mtoro TV, endelea kusubscribe Sheikh Sharifu Majini International TV. Ndugu zangu wapenzi, jambo letu limekuwa moto moto sana kwa baraka na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na leo tumepata kuja kuungwa mkono na muhadhiri namba moja Afrika Mashariki na Kati aliyesilimisha kuwatoa watu katika dini mbalimbali na kuwaingiza katika dini ya haki, Profesa Habibu Othman Mazinge, maarufu sana. Amefanya kazi kubwa sana ya Mungu, amepambana sana katika kuutetea Uislamu. Na baada ya kuona habari hizi kwamba tutakuwa na ikramu ya kuwasaidia ndugu zetu wasiopungua 300 sadaka maalum ya mchele, basi Profesa Mazinge akasema na mimi nitaunga mkono, na huyu ndiye atakuwa mgeni rasmi wetu katika jambo letu kubwa, ambapo yeye ataweza kugawa. Tunawakumbuka ndugu zetu vilema ambao tunasema walemavu kwa lugha nyepesi, wakiwemo vipofu, wakiwemo na wale ambao wanaotembea wasiojiweza kwa tabu. Sasa hili ni zoezi maalum na watu wengi wameanza kujitokeza kuchangisha, kutoa sadaka zao, na wengine wakitoa ahadi, na wengine pia wakiomba kushiriki katika hilo jambo. Ndugu zangu, kwa kweli leo tumepata bahati na Profesa Mazinge ataongea mambo mengi juu ya kutoa na umuhimu wa kutoa. Alhamdulillah, amezunguka nchi zote Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, amekwenda London, amekwenda nchi nyingi tu duniani katika kazi ya Mungu, amekwenda South Africa na huko kote amepata mapokezi makubwa sana. Kwa hivyo leo Sharif Majini pamoja na Profesa Mazinge wanakukaribisha wewe katika jambo kubwa la kheri ili uweze kushiriki. Na mzee Mazinge ameanza kazi hii ya Allah miaka mingi sana, miaka ya 80, mpaka leo hajawahi kuacha hata siku moja kufanya kazi ya Mungu. Maisha yake yote ni maisha ya Mwenyezi Mungu, umri wake wote ameutumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tuwe tunawakumbuka sana waja wa Allah hawa ambao wamefanya kazi kubwa, na sasa leo sisi tunachipukia kwa ajili yao, tunafanya kazi hii kwa ajili yao. Profesa Mazinge amefanya kazi kubwa ya debating comparative religion, mijadala ya kujadiliana bilhikmati wal mauidhati alhasana, kwa hekima katika mijadala ya Kiislamu, na amesilimisha watu vijijini kwa tabu kubwa, amesilimisha watu sehemu mbalimbali. Ndugu yangu, leo ikiwa tunachangia chakula, lakini pia mumkumbuke Profesa Mazinge, watu ambao mko Ulaya, mko Tanzania, mko sehemu mbalimbali. Mtu kama huyu anahitaji usafiri mzuri wa kisasa ili aweze kuingia vijijini kule kwenda kufanya kazi ya Mungu.
Anahitaji akae katika ubora uliokuwa mzuri. Siku moja unamuita tu Ulaya, Amerika, London, Switzerland, wapi, hebu njoo profesa upumzike hapa, ili uweze kutia material vizuri katika kichwa chako, ili ujumbe uweze kufika. Sadakatin jaria ni pamoja na kumsaidia mtu kama profesa. Hajaniambia japo leo tuna jambo lingine, ukamwambia bwana, nakununulia V8 au nakununulia Nissan Patrol, najua hii ina four wheel driver, haitoweza kukwama popote pale. Nenda vijijini kule ambapo watu wanakusanya mabalo na mabalo ya nguo, wanaenda kuritadishwa. Kuna watu wanakusanya nguo, wanakusanya chakula, alafu wanatoa na shilingi 10,000 10,000, wanaenda kuwaritadisha tena, wanaingia katika miji ile ambayo kuna Waislamu wengi. Profesa anaenda anapambana, anatumia nguvu yake ambayo Mwenyezi Mungu amempa, anatumia na mali yake ambayo ni usafiri wa gari yake mwenyewe ambayo amenunua. Leo watu mnaishi Ulaya, mna magari mengine mpaka mnayaweka nyuma ya nyumba zenu, hayana kazi. Kwani kuna hasara gani ukimtumia mtu ambaye amefanya kazi ya Mungu? Tanzania hakuna mtu asiyemjua Mazinge, kuanzia viongozi wa nchi, mawaziri, wabunge, sio marais waliopita, hakuna asiyemjua Mazinge kwa kazi kubwa aliyoifanya. Mpaka katika kitabu cha Rais Mwinyi aliwahi kutamka maneno haya kwamba hakuna jambo ambalo lilimsumbua kama jambo la mijadala ya kidini, akiwemo profesa. Tuongee ukweli, kwa sababu kipindi kile miaka ya 90, 93 na kuendelea ndio mijadala ilikuwa mikubwa, watu wanasilimishwa mpaka mkasikiaga mabucha ya nguruwe sijui nini. Mazinge ameenda jela, amefungwa Mwanza, amefungwa Tanga. Hajafungwa kwa ajili ya familia yake, hajafungwa kwa ajili ya tumbo lake, amefungwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Illallah.
Kwa hiyo inshallah huyu ni profesa, nimeeleza kwa kifupi maisha yake, na tutakuja kumuomba elezee siku historia yake, tutamhoji toka ameanza kazi hii na ugumu gani ameupata katika kuifanya hii kazi, na mpaka leo sisi kina Sharifu Majini tumeshiriki kwenye dibeti nyingi mno ambazo Omani, Uingereza, Abu Dhabi, Dubai watu wameweza kuziona tukiwa na Profesa Mazinge. Alhabibi Mazinge, shekhe wangu muadham, tunaongea na ndugu zetu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Sharifu Majini kwa kituo chake ameamua kuandaa ikramu ya kuwakarimu ndugu zetu wasiojiweza zaidi ya 300. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu watuchangie kwa kile watakachokiweza. Huenda kwa mdomo wako na maneno ambayo na hekima Mwenyezi Mungu amekupa yanaweza yakafungua njia kwa wengine wakasaidia zaidi duniani pote. Na wewe tutaomba hiyo siku kuanzia mwezi wa 6 utakuwa mgawaji. Najua utachoka kwa sababu watu watakuwa ni wengi sana. Karibu Sheikh Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Nitakuwa mwizi wa fadhila kwanza nisipomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile utakuwa mwizi wa fadhila kama hatukumshukuru Allah kwa uhai aliyetupa, kwa sababu uhai huu tuliokuwa nao wengine wameukosa. Uhai huu wengine wako makaburini. Nimshukuru ndugu yangu mdogo wangu Sheikh Majini, kijana ambaye ameanza kufanya kazi akiwa ni mdogo sana, na ninakumbuka vile vile aliwahi kuiacha nchi akaenda Kongo kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah karibu miaka 3 mpaka 4, akaingiza watu wengi kwenye dini ya Allah. Namfahamu Sharifu Majini kutokana na shughuli anazofanya sasa hivi kuwasaidia watu. Alafu kwanza nimtakie umri, kwa sababu hili jambo ambalo ameamua kuwasaidia wasiojiweza ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelisema kwamba tusaidie wasiojiweza, kusaidia mayatima bwana. Na inshallah Mwenyezi Mungu niombe kwa yoyote yule atakayetoa sadaka yake kwa ndugu yangu, akaja ndugu yangu akaigawa, alafu akala maskini, alafu yule maskini akasema alhamdulillah, basi inawezekana we katika shughuli zako Mwenyezi Mungu akakupa kipato kikubwa ambacho hujawahi kukiona katika maisha yako. Kwa sababu sadaka kwanza inaziba hasira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema toweni sadaka lau kwa yatende, kwa kuogopa moto wa Jahannam. Kasema koko ya tende kwa sababu koko ya tende ni dhalili sana.
Ana maana gani? Kwamba kitu chochote ambacho mja atakitoa kumpa maskini, kumpa kilema, kumpa kiwete, kumpa mtu asiyejiweza, maana yake ana malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu ameamua kufanya kazi hii na mimi nitamuunga mkono kwa hili. Kwa hiyo wote wanayeangalia Mtoro
TV,
TV, tunakuombeni klipu hii itumeni kwa ndugu zenu na jamaa zenu mtakapoipata, ili kila atakayekuwa na moyo wa kuchangia jambo hili aweze kuchangia. Ndugu yangu, nakuomba usiondoke duniani bila kufanya kitu kama hiki. Chochote ulichokuwa nacho changia, toa kwa ajili ya Allah. Mwambie ya Rabbi, ya Rabbi, mimi sina chochote, lakini leo wallahi nawachangia hawa ndugu na wao wakale wao na familia zao, wakale wao na ndugu zao, kimaskini maskini hivyo hivyo. Basi hicho utachokifanya utakuwa umefanya kitu kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutoa kwa Waislamu ni lazima. Allah anasema, ya ayuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabil alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Mwenyezi Mungu ametaja vitu viwili katika aya hii, ametaja mali pamoja na nafsi. Sasa ukiona nafsi yako huwezi kuipa taabu kwa sababu ya dini, basi toa mali yako, itaibishe mali yako kwa sababu ya dini. Na tukumbuke siku ya Kiyama kila mtu atasimamishwa kuulizwa alichokikusanya amekifanyia nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe mja wa Allah unayoangalia maneno haya ninayokuambia ni maneno muhimu sana kwako na kwangu. Sisi tumejaliwa hatuna mali, lakini tunaweza kusema. Wewe una mali kidogo, basi changia ili siku ya Kiyama na wewe ukaonekane kwamba iko siku na wewe ulisimama ukautetea Uislamu kama alivyoutetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho nataka nikuombeni wale wote watakaokuwa na uwezo wa kuwachangia hawa maskini ambao na mimi nitashiriki katika zoezi hilo, basi jua utapata malipo makubwa mbele ya Allah. Nafahamu utachokitoa hakitapotea, kitakwenda kwenye njia ya Allah kama alivyosema Allah, toweni kwenye njia ya Allah na Mwenyezi Mungu atakupeni ridhaa iliyokuwa njema siku ya Kiyama. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tumemsikia amiri wetu Shekhe Muhadhiri namba moja Tanzania ambaye amefanya kazi kubwa sana ya dini. Wenzie wahadhiri wakubwa kina marehemu Mwaipopo, Allah warehemu, marehemu Alhaji Sheikh Liko, Allah warehemu, wamefanya naye kazi toka miaka hiyo, akiwemo marehemu Sheikh Kasim bin Juma, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna.
Naam, kina Riko. Naam. Janna.
Ndugu zangu, watu mbalimbali wameahidi kutoa. Mama mmoja asubuhi tunakuja kwenye kipindi amepiga simu akiwa Marekani, Michigan, ameahidi atachangia dola 200. Mama mmoja yuko Kariakoo ameahidi atachangia kilo 100. Na kaka mmoja yuko Ireland ameahidi kwamba yeye atatoa dola 100. Na dada mmoja yuko Uingereza ameahidi kwamba yeye atatoa dola 350. Tunazungumza hivi kwa kuhamasisha, kwa sababu hawa wametoa ahadi na wanafuatilia na wanasikia ili wajue kwamba kile kitakachokusanywa na ndivyo kitakavyotolewa. Hii ni dhima ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, na siku zote unapofanya jambo la kheri, hal jazaul ihsani illa lihsani, lakini pia la in shakartu la azidanakum, mkishukuru nami nakuzidishieni. Wale walemavu aliowasema Sheikh Mazinge kwamba wakisema alhamdulillahi kwa kile chakula walichokipata, wewe Mwenyezi Mungu anakuzidishia, kuanzia Sheikh Mazinge na mimi na wewe mtoaji anakuzidishia pia. Kwa hivyo maneno mazito tumeyasikia kutoka kwa muhadhiri mkubwa sana Afrika Mashariki na Kati, ambaye amesilimisha zaidi ya watu 100,000 na ushea. Narudia tena, ambaye amesilimisha zaidi ya watu 100,000 na ushea. Juzi nilikuwa naangalia klipu yake akiwa msikitini, mtu ameenda kuchangia sasa hivi ambaye ni shekhe Anamwambia Sheikh Mazinge, mimi ulinisilimisha wewe.
Naam.
Mazinge akasema kweli, ulikuwa kijana na sasa hivi umekuwa mzee na mvi zimetoka. Hebu fikiria ni fahari kiasi gani amemuingiza mtu katika dini ya Allah, alafu yule mtu anaenda kutoa sadaka yake msikitini, anatoa ushuhuda kwamba Mazinge ulinisilimisha. Sasa hivi yeye ni Muislamu, ameoa, ana watoto wa Kiislamu na anafanya kazi ya Kiislamu. Thawabu ngapi ambazo mzee Mazinge anazipata na wale wote waliotangulia mbele ya haki kwa kuutangaza Uislamu. Ndugu zangu, katika kuipigania Uislamu, Mazinge shekhe wetu ametoa hadithi maalum au aya maalum kwamba tuupiganie kwa mali na nafsi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha pia kama jambo ni la kheri tulifanye na kama jambo ni la shari tuliache. Na kwa kuwa jambo hili lina kheri kwetu, kwa wafanyabiashara, kwa wakulima, kwa watu wanaotafuta maisha, basi lifanye. Likiwa unaona la shari liache, lakini tunakuhamasisha kwa sababu dunia imebadilika, maasi ni mengi.
Naam.
Dunia inakwenda mwisho, vifo sasa hivi vimekuwa vingi. Huenda kuchangia kwako wewe kama alivyoongea profesa hapa, itakuwa ni sababu ya wewe kwenda katika pepo ya Allah ya Firdaus, ya kuingia katika pepo yenyewe ile tukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa. Japo kuna amali nyingi sana za kufanya, lakini unaweza ukamsaidia mlemavu mmoja kwa kile chakula ambacho atakula siku 10, siku 5, wewe ukafungukiwa na mambo yako yakawa makubwa. Shekhe Profesa Mazinge, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu wa kuupigania Uislamu.
Sote, amen,
Tunashukuru kwa kutuunga mkono na wewe kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu. Allah akulipe, akuzidishie na umri wako insha Allah kwa kazi kubwa.
Amen.
Watu wa nje muoneni sana Shekhe Mazinge, mtu muhimu, na dua zake ni makubuli, kwa sababu mtu anaposilimu pale ukiomba dua yako yoyote unakubaliwa. Sasa kawasilimisha watu wangapi na watu wangapi wameingia katika dini kwa ajili yake, na amefanya umri wake wote mpaka anaelekea kwenye uzee katika kazi ya Allah. Allahumma takabbal minna innaka anta samiul alim. Wa billahi tawfiki. Endelea kusubscribe Masjid Mtoro, subscribe Sheikh Sharif Majini International. Alhamdulillah, fuatilia mada zote za Sheikh Mazinge alizozitoa katika Masjid Mtoro na Saimu Gwao Online. Ukiingia huko basi utaona kazi aliyofanya Profesa Othman Mazinge. Alhamdulillah wa billahi tawfiki.
Sheikh Sharif Majini, elimu kwa wote.